Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema jana Aprili 19, 2025 viongozi wakuu wa chama hicho wamekutana na uongozi wa jeshi la magereza na kufahamishwa rasmi kuwa mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amehamishwa katika gereza la Ukonga. Taarifa hiyo iliyotolewa jana na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chadema Brenda Rupia imesema kufuatia taarifa hiyo, familia, wanachama wa Chadema na Watanzania wote waliokuwa na wasiwasi kuhusu mahali alipo Mheshimiwa Lissu wanataarifiwa kuwa sasa wanaweza kumtembelea kwa kufuata taratibu za kawaida za kumuona mahabusu katika gereza hilo. Makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara John Heche ni mmoja wa viongozi waandamizi wa chama hicho waliofika gereza kuu la Ukonga kumuona mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Alihamishiwa gereza hilo akitokea gereza la Keko anaposhikiliwa mahabusu kwa ajili ya kesi inayomkabili ya uhaini. Heche amesema ameonana na Lissu akiwa na afya nzuri na kwamba Lissu amewataka Chadema waendelee na mapambano bila kurudi nyuma wakati yeye akiendelea kushikiliwa mahabusu. Yupo vizuri na afya njema, ameniambia mapambano yaendelee na mimi nasema mapambano yaendelee. Walimhamisha kutoka Keko bila kutaarifu familia na chama chake, na tulifanya jitihada mpaka leo nilipoongea na viongozi wa juu wa magereza ndio wakatuambia Lissu alipo. Timu zilikuwa mbili, ya Lissu na Heche. Baada ya tarehe 24 timu zitakuwa tatu, ya Mnyika, Lema na Heche. Tunavamia kanda ya kati, hakuna rangi wataacha kuona, hakuna kulala mpaka kieleweke. Wao wakae na Lissu ndani, hakuna kuomboleza. Hayo ndiyo aliyoyasema makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara John Heche.